Sio kuanza. Wewe ndio utakayesema unajua vile atangaze.
Eh.
Umeona namba 10 mwenyewe?
Yes, nafikiri huyu ndo amenishusha. Tumeshuka airport pale sasa hivi ndo ametuleta hapa. Kwa hiyo sitaki kumwangusha.
Sasa itakuwaje?
Hela ilizoweka ni nyingi sana, sitaki kumwangusha.
Na yeye ndo mwenye namba 10 yake.
Ah, hivi ndo mwenye namba 10. Ina maana naenda kumtoa aliyenileta.
10 yake hiyo.
Ina maana nikiharibu ananitoa anaingia yeye.
Au yeye ndo anakubatiza? Au anakubatiza yeye?
Ah, ananibatiza.
Maana Messi kambatiza Lamine.
Nafikiri tuko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Sawa sawa bwana.
Haya bwana.
Lamine kakutana na mwenye namba 10. Mtazamaji wa PMTV, amewasili hapa rais wa klabu Young Africans na yuko hapo na Suda Yanga, mtoto huyu mwananchi kweli kweli akiteta mawili matatu na rais wa Young Africans akiteta mawili matatu na Suda Yanga. Wow, what a hug. Hivi ndivyo.
Mbona kama mwandamizi anaongea hivi eti?
Ah, technician. Nasikia Mkeyenge una nani sana, unazungumzia sana ili swala la nani? La nani? Ah, jamaa mimi si la nasikia umesikitika sana Seafood Lovers.
Swala nani?
Taarifa zako ninazo njoo. Na Tanisa yuko.
Najua
Kaniambia bwana Mkeyenge bwana akapata masikitiko makubwa sana kuhusu hili jambo.
kuhusu hili jambo. Nilisikitika kweli pale.
Basi mimi nakupa pole ndugu yangu. Keyenge.
Niambie baba.
Rais.
Kwa kusikitika nilisikitika.
Eh bana, wewe uko timu gani bwana? Kibao.
Mimi niko timu yako wewe.
Ah basi meshi.
Mimi ndio kwa timu gani?
Uko poa?
Mimi ndio timu Kibaha, mimi kwetu Kibaha.
Mambo zaidi. Nimefurahi kuona.
Ni rais wa Young Africans akiteta mawili matatu pamoja na Abdullah Mshindo Mkeyenge, ni kijana wake kabisa waliyemkuza pale Kinondoni. Endelea kusalia na PMTV uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Yuko hapo na Hasibu Mkomwa reporter, lakini pia akisalimiana na Khomeini Abubakar, Khomeini ambaye yeye ndio mwenye tamasha hili na rais wa klabu amekuja kumsapoti kijana wake team Khomeini pamoja na Kibaha Combine. Hatujui president atakuwa upande upi, atakuwa upande wa Khomeini kwa maana ya team Khomeini ama atakuwa upande wa Kibaha Combine. Yuko hapo Anwar Mbinde naye pia akipewa salamu. Kumbuka kwamba Engineer Hersi Said amewasili muda huu hapa.